Ameipata hiyo hiyo moja, akatumia kupata goli moja kwa upande wa Mbeya City. Angefanya nini Aishi Manula? Benchi la Simba ambalo alipo kwenye orodha na wenyewe wakijipoza na maji Ali Salim huku. Ilipigwa pasi ndefu sana kutoka nyuma kule, ikaongezewa kichwa kidogo tu. Enoki alishachelewa, Aishi Manula alishasogea mbele. Mbeya City wanafanya yao.
Alikosa utulivu namna ambavyo anafanya marking Henock Inonga, na alikuwa tayari ameingia kwenye kisanduku kile cha 18. Paul John Nonga, Roya Jackie anachagua sehemu ya kuweka ule mpira wavuni, anawatanguliza Mbeya City. Marking
Mpoki Mwakinyuke alichofanya ni kubutua tu. Wanakwenda kurusha Mbeya City. Mashuti yaliyolenga lango wamefanya hivyo Mbeya City peke yake mara mbili, moja wamepata, moja Aishi Manula amecheza.
na la pili limezaa bao la Paul John Nonga.
Alilenga goli akalicheza Aishi Manula. Anaambiwa amechelewesha muda. Kadi ya njano kwa Mpoki Mwakinyuke, kachelewesha muda.
Naam,
Kwa mujibu wa Rafael Kambi.
bado mapema sana, bado mapema sana,
Anapambana, Shomari anacheza juu sana. Chris Mutshimba Mugalu. Oho! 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 Kadi nyekundu. Kadi nyekundu.
mapema sana. Tumetoa tahadhari kubwa sana kwa Mpoki Mwakinyuke, mlinzi wa kushoto wa Mbeya City. Mwalimu Matias Lule itamlazimu sasa kuswitch ile mipango ya mbinu tayari.
Aliondoka ile na mwamuzi akatafsiri kwamba hili ni kosa linalostahili kadi ya njano. Hivyo ilikuwa ni kwenye mpira ya Mpoki Mwakinyuke, akipata kadi ya pili ya njano iliyotengeneza kadi nyekundu. Midfield Nongonongo akiweka ndefu ndani kule, Konga Mbosso, Kibu Dennis, Kibu anajitangulizia mwenyewe kwa kichwa, Kibu anaingiza chini kule nini? Mwamuzi anasema ni penalty. Aliingia nao ndani ile akiwa chini Juma Shembuni katika kuserereka kule, akajikuta kaserereka mpaka na mpira, lakini mwamuzi akasema naam, kwa kuserereka huko mikono yako ilihusika kwenye mchezo. Ameweka tuta.
Chris Kope ndiye mwenye jukumu la kwenda kupiga mkwaju penalty.
Mugalu kwenye msimu huu ana assist moja. Mugalu na Dida. Mugalu inagonga mabaraja uwanjani, nafasi ile kwa Boko na kauzuri anaunyaka goalkeeper Deogratias Munishi. Wanapoteza mkwaju penalty Simba hapa ndani ya dakika 3 za mwanzo za kipindi cha pili. Simba wanapata penalty na wanaipoteza.